Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihati lmaujuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na ni namna gani utaweza kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini haya yatambulike, haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, nitakuombeni radhi sana mkisikia sauti yangu inakwaruza kwaruza. Hii ni kwa sababu ya wingi wa visomo vya hapa na pale, lakini darsa za aina mbalimbali, lakini kadhalika na kijihali hiki cha hewa, hii yote inachangia kuwa sauti inakwaruza kwaruza inshallah. Na leo tunakwenda kutazama adhughutu watawatur, tunakwenda kutazama mgandamizo wa moyo, lakini kadhalika na tunatazama stress, kwa maana mawazo. Yani kuna watu wana mawazo sana, labda kwa kuondokewa au kwa kufilisika au kwa kuharibikiwa au katika hali za namna hiyo. Sasa akajikuta mtu ana tawatur, kwa maana ana stress nyingi sana katika hali za namna hii. Huyu tunamsaidiaje kwa mujibu wa taratibu ambazo tutakazoeleza hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam
anasema likulli da'in dawa. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema unao kila ugonjwa dawaon, yani nau'un min dawaihi, maana yake unao kila ugonjwa aina miongoni mwa aina za dawa zake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sio kila ugonjwa utatibiwa kwa dawa ya aina moja. Tunakwenda sawa? Kuna baadhi ya watu wanadanganyana hivyo. Unaumwa malaria, una wadudu watatu, kaa unasoma bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. We, haipo hiyo. Sawa? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'i, kila ugonjwa unao dawa yake. Tunaona sawa? Sasa mashekhe zetu walituambia min adrari dhughuti watawatturati annaha tuaddi ila ziyadati darabati alqalbi wa irtifai dhaghti dami wa alami sadri wal araqi wal asabiyati wa mashairi alkhawf. Mashekhe zetu walituambia min adrari dhughut, katika madhara ya mgandamizo wa moyo, yani moyo ukipatwa na vitu vinavyoitwa dhaghta, kwa maana mgandamizo, Sasa maana yake ni nini? Mfumo wa umeme ukawa hauendi vizuri, mfumo wa damu ukawa hauendi vizuri, vitamins zikawa ndivyo sivyo. Hii itasababisha nini? Lakini watawaturat, na hii itakwenda kusababisha nini? Stress au kuwa mtu ana mawazo, anakaa anawaza, anachokiwaza hakipatii ufumbuzi, ndio anakuwa katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana, we mzee. Tunakwenda sawa? Annaha, hakika hii dhaght, madhara ya mgandamizo wa moyo pamoja na stress au kuwa na mawazo sana, tuaddi ila ziyadati darabati alqalbi, hivi vitu viwili vina uwezo wa kusababisha kuzidi kwa mfumo wa mapigo ya moyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kama mtu atakuwa na mawazo sana, basi ufahamu kabisa na utaratibu wa mzunguko wa damu na mapigo ya moyo yatabadilika katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana we mzee? Sasa wartifaa dhaghti damu, na vile vile kuzidi kiwango cha mgandamizo wa damu katika moyo. Katika hali ya namna hiyo sasa stress ni hatari, mgandamizo wa moyo ni hatari, kwa sababu unapelekea mapigo ya moyo kuwa juu sana. Wa alami sadri wal araqi, hii itapelekea mtu kuwa na maumivu ya kifua, lakini kadhalika na hata kifua chenye kubana katika hali za namna. Tunaelewana vizuri? Ukipata dhaghta, kwa maana ukapata mgandamizo wa moyo, lakini ukapata na mushkili wa kuwa na tawatur, kwa maana kuwa na nini, stress sana, hii inaweza ikapelekea ukasikia kifua kinauma na hata kuona kina bana kifua katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wal asabia, lakini kadhalika hata kuhisi misuli na kakamaa, unaweza kuhisi hali za namna hiyo. Wa mashairi lkhaufi, na wakati mwingine unaweza ukajisikia unapata wasiwasi, unakuwa na hofu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ni hatari sana hii tatizo. Tunakwenda vizuri hapo? Haya, kama mtu amepitiwa na hali hizi ambazo tulizozitaja hapa, kwa maana ana mawazo sana, lakini kadhalika ana dhaght, kwa maana mgandamizo wa moyo, alama zake zikamwambia mapigo ya moyo yamebadilika sasa, yanakwenda haraka sana, lakini ikamwambia kifua kinaleta maumivu, lakini nakubana, misuli nayo inakakamaa, na akawa anahisi hofu na wasiwasi umejaa. Huyu tunamsaidiaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Sasa al-ilaj, matibabu yake sasa. Matibabu yake inatakiwa upate kitu kinachoitwa annardin. Annardinu ni nau min shajara, ni aina ya mti, mmea unaitwa annardin au anaita velarian katika lugha ya kitaalamu. Velarian ni katika lugha ya kitaalamu, katika lugha maalum kabisa zinazohusiana na masuala ya kidaktari. Tunakwenda vizuri? Tunaelewana vizuri? Kilatini hicho. Sawa? Kwa hiyo annardin muhdiun wa munawimun walahu taathiratun mufidatun lilqalbi waljihazi duri. Mashekhe zetu wakatuambia mti huu ambao unaitwa annardin, kwa maana velarian muhdiun, kwanza una tabia ya kuondosha au kutuliza stress, kutuliza mawazo. Kama una mawazo mengi sana, basi ukiupata mti huu unapoza hiyo hali ya kuwa unawaza sana kupita kiasi, kwa sababu mawazo yakishakuwa kwa wingi, maana yake mwili utapotea, yani katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini wamunawimun, lakini kadhalika mti huu Mwenyezi Mungu ameuwekea matirio maalum, una uwezo wa kumfanya mtu akalala. Yani ukitumia huu mti unaitwa annardin, kwanza unatuliza stress, alafu unapata kausingizi kazuri, unalala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri wazee? Haya, lakini walau taathiratun mufidatun lilqalb, lakini mti huu pia vile vile una athari yenye faida kubwa katika moyo wa mwanadamu. Tumeona kuna vitu vinaitwa dhaghta. Dhaghta ni mgandamizo wa moyo, sawa?
Tuliona katika darsa ambayo tumewahi kusoma, kwa maana katika moyo wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa alghisha, yani kuna kangozi kembamba kamezunguka juu ya moyo wa mwanadamu. Sasa huu moyo kuna wakati unaweza ukapata athari, kwa hiyo ikitoboka pale sasa damu ikatonea katika ile nini kile alghisha, unaweza ukapata shida na ikawa hatari, katengeneza mgandamizo wa moyo, moyo ukasa utanuki vizuri. Tunakwenda sawa? Ndio zinaitwa dhaghta hizo. Tunakwenda vizuri hapo? Haya, sasa hii ina nafasi kubwa sana ya uwezo mzuri kabisa wenye faida katika moyo wa mwanadamu, waljihazi duri, na hata sistimu nzima ya mzunguko wa damu. Kwa hiyo mti huu unaitwa Anardini, ni mti mujarab sana. Valerian ni mti mujarab sana kwa matatizo ya moyo na sistimu ya mzunguko wa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Haya, taqumu jamiuha ila alhudui watakhallus min atawatur, matirio yake yote yaliyo katika mmea huu unaitwa Anardin ina uwezo mzuri kabisa ya kusimamia swala la kutengeneza utulivu kwa mtu mwenye mawazo mengi. Kwa hiyo unatengeneza nini? Utulivu. Watakhallus min atawattur, lakini na kumnasua mtu kutokana na tatizo la stress au mawazo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukitumia material aliyoweka Allah katika mti huo, yanakufanya wewe unakuwa vizuri, yanakufanya wewe yani mwili wako unapata utulivu, alafu yanakufanya unaondokewa na stress au mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Haya, sasa kuna material gani aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mti unaitwa annaridin au annardin? Sawa? Tunasema yahtawi nardin ala madda tu'raf bismi hamdi alfalirink. Wakasema mashekh zetu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mti wa annardin, yahtawi nardin, kwa maana umehifadhi mti wa nardinu ala maddatin, umehifadhi mada. Sawa? Tukizungumzia mada, maana yake una malighafi, malighafi ambazo turaf zinazotambulika bismi hamdi alfalirik, zinatambulika kwa jina ya asidi inaitwa alfalirik, inapatikana katika mti unaitwa anardin. Anardin Allah amewekea ina hamdi, kwa maana ina mfumo wa asidi inaitwa nini? Alfalirinki. Falirinki hii ni mujarrab sana, ndiyo inasababisha kuondosha adaghat, kwa maana mgandamizo wa moyo na kutengeneza mfumo wa duranu, yani jihazu duri, kwa maana mfumo wa mzunguko wa damu, lakini na hata kuondosha atawatur, kwa maana kuondosha nini? Stress biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri eh? Haya, alfalirinki hiyo ambayo bila shaka mashekhe zetu wakatuambia yu'taqadu annaha tuathiru ala mustaqbilati hamdi gama amino biotrika. Na wakasema mashekhe zetu hii alfalirinki imezingatiwa ya kwamba hiyo alfalirinki ina uwezo mzuri, ina athari kubwa ala mustaqbilati hamdi gama, ya kukabiliana na aina ya asidi ambayo inaitwa gama amino biotriki. Tunaona sawa? Yani alfalirinki ndio ina uwezo wa kukabiliana na aina ya asidi inaitwa gama nini? Amino biotriki, ambayo hii ikiwepo katika mwili ina uwezo wa kuharibu utaratibu na hivyo ikakufanya yani moyo ukapata mgandamizo, lakini kadhalika ikakufanya ukawa na stresi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Tena hii inakwenda wapi? Fi dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ahadu ahdafi hadha alhamdi. Sasa moja miongoni mwa shabaha ya asidi hii inaitwa alfarilinki. Moja ya shabaha yake ni nini? Huwa saitaratu ala alkhawfi au alqalaqi alladhi yahduthu indama takunu alkhalaya alasabiyya mufritata alithara. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ya kwamba malengo ya alfalirinki ni nini? Maana yake Ni saitara, ni kuhakikisha inashambulia, sawa, ala alkhawfi, kwa kuondosha hofu, sawa, au alqalaq, au kuondosha wasiwasi, alladhi ambao yahduthu indama takunu alkhalaya, wasiwasi ambao unaweza kujitokeza katika mwili wa mwanadamu pale ambapo zinapokuwa chembe chembe la asabia zinazopeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu mufritatal ithara, zikawa zimezidiwa sana na nini, na hii gama inaitwa aminoboyotriki. Zikizidiwa hizi na gama aminoboyotriki, maana yake inazifanya zile chembe chembe zinazopeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu haziendi kwa utaratibu unaotakiwa, ndio wewe unapata stress, mifumo ya damu inakuwa ovyo ovyo, moyo nao unakuwa na dhagt, unapata mgandamizo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mti huu unaitwa anardin, ambao ndani yake una hamd, kwa maana una aina ya asili inaitwa alfalirinki, ambayo hii ni mujarrab kwa ajili ya kuondosha tawatur, kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa damu na kuondosha mgandamizo wa damu au mgandamizo wa moyo katika hali za namna hiyo. Hivyo mwanadamu anaweza kupata nusra biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo unajua leo, kwa maana mwili ukitengeneza gama aminobutyric, hii ni aina ya nini? Ya asidi. Hii sasa ina tabia ya kufanya zile khalaya chembe chembe zisifanye kazi zake vizuri. Kwa kuwa hazifanyi kazi zake vizuri, lazima wewe upate stress. Ndio tunakuona umekaa umejinamia, tunakuuliza mzee vipi? Ah bana wewe acha tu, acha tu mzee, unakufa hivyo. Sasa tumia hii anardin, sawa, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri. Likulli da'in dawau. Mtume anasema kila aina ya gonjwa. Nyewe mmesoma balagha, mnajua hii tanwini ya hapa tadullu ala tanwii, inajulisha mfumo wa aina aina ya maradhi na mfumo wa aina aina za matibabu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona kuna jitu limekaa katika tiba katika mfumo wa aina moja, jahil murakabu hilo inatakiwa lizinduliwe ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Kwa inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Somo letu hili tunasoma kutoka katika kitabu kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Atar, kilichoandikwa na mwanachuoni al-Professor, kwa maana profesa huyu Abdul Basit Muhammad Asaidi, ambaye ni raisu Jumuiyat Ijazi Ilmi Lilqurani wa Sunna. Bwana mkubwa huyo ameeleza kwa ufasaha. Tafuta huu mti unaitwa Nardin, inshallah kameramani atauweka hapo picha yake, mtauona, alafu tumia katika utaratibu tutakavyoelekezana katika darasa lijalo, kheri zitapatikana biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.